Poa poa poa, ndugu yangu, sisi ndo kawaida yetu hiyo, sisi hatuna mshindani.
Mmeshinda leo dhidi ya Mashujaa.
Na mimi nasema hivi kwamba mwandishi, nikuulize swala moja kwamba ligi gani ina ushindani, Zanzibar au bara?
Niulize.
Naomba unijibu.
Ligi hii ina ushindani.
Ligi ya Tanzania bara ina ushindani, lakini cha ajabu kwamba katika mechi tatu hawajafunga hata goli, hawakufunga hata goli tano.
Ushindani mkubwa sana. Hata goli 5.
Hata goli tano hawakufunga. Hifadhi maneno zangu hizo.
Na hifadhi.
Lakini wanapocheza ligi kuu wanapiga tano, wanapiga sita. Leo waandishi lazima muone na mpate jibu kwamba madudu gani wanayofanya yanaonekana wazi kwamba wanashinda kwa mizengwe mizengwe zao, hawachezi kwa haki, hawachezi mpira ambao unatakiwa uchezwe.
Wana mizengo mingi. Leo mchezo dhidi ya Mashujaa umekuwa na mambo mengi sana, hususan kwa mwamuzi. Wenyewe akicheza nyuma, nyinyi mnacheza na mwamuzi.
Ubaya ubela, ubaya ndo huo.
Ubwela. Ndio huu. Ndio huo.
Alafu mwandishi, mimi leo nalitaka nilizungumzie swala la kasi, kwamba sisi tuna chuo cha mpira Simba Sports Club.
Na chuo cha mpira.
Sasa hivi tutafungua chuo cha elimu,
Elimu ya
elimu ya viongozi, kwamba tutafundisha jinsi mpira unavyoendeshwa. Unajua wao, nakuuliza swala kwamba katika kesi gani Yanga waliofanya na wameshinda?
hajawahi kushinda hata moja.
Ndio hiyo nasema kwamba elimu yao ni ndogo
Tuje kwenye mchezo leo wenu dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao zimeongezwa dakika 15 kwa mara ya kwanza ligi kuu inaongezwa dakika 15.
kutokana na wao kulalalala. Mwamuzi ameongeza dakika 15 ni za halali, na ambazo hizo tumefanya ubaya ubwela
Kwa nini dakika 15?
kutokana na wao kulalalala, kupoteza muda, na hiyo dakika 15 zilikuwa za haki.
Mwamuzi leo alikuwa sahihi kabisa.
Alikuwa sahihi, hajakosea, na alikuwa anaonyesha kabisa, anawaambia kwamba nie mnalalalala, lakini muda naufunga, mchezo nausimamisha, muda wa mchezo anausimamisha.
Hajakosea hata kidogo. Anahifadhi muda.
Ndio alikuwa na maana yake.
Mzee wangu, wanavyosema kwamba Simba ili ashinde mpaka penati imedhihirika leo.
Penati sio magoli.
Ni magoli.
Hao nyuma mwiko kombe lile la mbuzi lile wameingia fainali kwa njia gani?
Muungano Cup.
Kwa njia gani wameingia fainali?
Penati.
Basi ni hiyo kwamba penalty ni magoli.
Lakini wanazungumza kama kuna janja janja mmezifanya hivi.
Ujanja gani? Wewe ukuona mpira kuna ujanja pale? Penalty mtu ameangushwa kwenye boksi na ni penalty la halali.
Ukinzani wa refa wakati na wa pembeni.
Ndio, ni penalty halali.
Penalty.
Penalty halali.
Upande wa pili alikuwa anasema ukiona Simba hachezi makosa yanakuwa sio mengi. Simba akicheza tu utaona makosa, hususan kwa waamuzi wetu.
Kutokana na ukubwa wetu. Makosa mpinzani anafanya kutokana na ukubwa wa Simba, kwamba ulimi unakuwa nje, wanavyopelekewa moto ulimi wao unakuwa nje, ndio maana wanakuwa wanafanya makosa.
Watu wakaanza kuingiwa na ubaridi. Hii ndio timu ya kwenda kucheza fainali.
Ndio timu hiyo hiyo, timu hiyo hiyo inaenda fainali na tunalileta kombe Tanzania.
Kwa striker Ateba ambaye anakosa nafasi namna ile.
Amekosa nafasi gani?
Kama tatu za wazi.
Sasa unajua mwandishi, huwezi kuwa accurate 100%. Sawa bwana, kuna sehemu utakosea, lakini tunamshukuru kwamba leo katuletea matokeo.
Ndio. Ndio.
Unajua ile penalty ya mwisho ilikuwa ina tension sana, mpaka wachezaji pale walikuwa na kuepana kupiga ile penalty kutokana na tension, lakini tunamshukuru ametupeleka, tumepata point 3.
Kwa hivyo Ateba mlimsajili special kwa ajili ya hiyo mipira.
Hata mipira ya kawaida anafunga, sio penalty tu, hata mipira ya kawaida yeye anafunga. Ndio, asante.
Okay, shukrani sana.